Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Wama salla fil ka'bati wastaqbala min binaiha shakhisan thabitan qadra thuluthai dhira'in sahhat salatuhu waman amkanahu mushahadatuha lam yuqallid. Maelezo yametoka nyuma huko. Bila shaka katika shurutu sala na ya tisa istiqbalu qibla. Sawa eh? Naomba tuanze hapo tasi ili nipate kuunganisha vizuri maneno eh? Sawa. Atasi, shartu tasi, sharti ya tisa. Na tunafahamu kwamba sharti ni jambo ambalo lazima kutekelezwa kabla kuingia katika lile tendo husika. Unapoingia katika tendo husika, basi ile sharti iwe tayari ushaitekeleza. Na istiqbalul qibla katika vitabu vingine imekuja kuonesha kwamba elimu ya kuisoma sisi kufahamu, yani Muislamu kufahamu wapi qibla, ikiwa ili swala yako ikubalike, ili swala yako iswihi, basi lazima utekeleze zile faradhi za swala, kwa sababu ile swala yenyewe ya faradhi ni lazima kuiswali. Kwa hiyo na yale mambo ambayo yanapelekea kuweza kutekeleza faradhi, hata kama hukuambiwa faradhi, lakini yale mambo ambayo yanayopelekea kuitekeleza faradhi naye yatakuwa vile vile faradhi. Kwa hiyo ili uweze kutekeleza faradhi ya swala, lazima kwanza utekeleze sharti za swala. Kwa hiyo hizi sharti za swala nazo zishakuwa lazima uzifanye. Kwa hiyo hizi sharti zote ambazo zinasoma hapa, tunaisoma zote hapa basi lazima zitekelezwe. Kwa hiyo suala la kuelekea qibla ni lazima tuelekee qibla. Ikiwa kuelekea qibla ni lazima, basi na kule kujifunza na kule kufahamu qibla wapi ni lazima. Huwezi kuelekea qibla ikawa qibla hukijui kiko wapi, utaelekeaje? Kwa hiyo kile kitendo cha ulazima wa kuelekea qibla na uko kujua qibla wapi ni lazima, ili ujue ujifunze. Kwa hiyo hapa kuna ilmu, watu wafundishane au watu wafundishwe au watu wafuatilie. Na kuna technology sasa hivi zimekuja, compass bearing, hata kwenye simu kuna application ukipakua au ukidownload, kama simu yako ina sensa, kuna sensa zimetiwa maalum za kuweza kuleta hisia wapi north, wapi south, zipo. Kwa hiyo sensa ile inaelekea, pana mshale utaona pana Mchoro wa alama ya qibla umechorwa pale. Kwa hiyo ule mshale utakokaa, ule mshale unaelekea pale, maana huko ndio qibla. Waliofanya vile wamesoma, na pengine wale sio Waislamu, inawezekana na applications zile inawezekana, lakini wamesoma. Kwa hiyo elimu ile ya kuweza kutengeneza applications zile sisi ndo zetu, ndo mambo ya kujihusisha nayo sasa hivi katika ulimwengu huu. Tuwasomeshe watu kwa mantiki hiyo, tusiwasomeshe watu au watoto vijana hawa kibubusa bubusa, hujui atakuangukia ndoko huko. Elimu zetu hizi, kozi zetu hizi zishakuwa nyingi, ndo zile zile tena, tukatufikie huko. Yaani tufahamu kwamba hizo ni elimu zetu, sio mpaka tusubiri tuletewe, na tuweke mikakati ya kusoma hizo elimu. Hizi nguzo za swala hizi sharti za swala ukizitazama vizuri hizi, basi kuna ajira nyingi sana. Hizi sharti za swala ukizitazama vizuri, alislam, tamyiz, dukhul alwaqti walilmi bilfaradhiya, wa alla ya'taqida fardan min furudhiha sunna, watahara an alhadathaini, mambo ya tahara hayo, mambo ya usafi, yote haya tukituliza akili zetu, vitabu hivi vitatupa utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo tusome kwa malengo hayo, sio kwamba tunakuja tunasoma tunaondoka, tunakuja tunasoma tunaondoka, tunasoma kila siku, lakini lengo la kusoma uone matunda. Kwa hiyo al-Imam al-Muhaqqiq wal-Faqih al-Mudaqqiq Abdullah bin Abdurrahman Afdal al-Hadrami anatuchambulia, anasema atasi ya tisa, istiqbal al-qibla, kuelekea qibla, illa fi salati, isipokuwa katika swala, shiddatil khawf, hofu imezidi, imekuwa kubwa. Ni jambo la sheria, lakini sheria inatazama mazingira. Mfahamu jamani hapo eh? Hapa sheria inatazama nini? Mazingira. Mazingira ya shiddatil khawfi, ule ulazima kuelekea kibla haupo tena, lakini ithibitike kwa maulama kwamba hii ndo shida, sio utengeze wewe useme hii ndo shida khawf. Mambo kama haya ya kisheria yanakuwa yana aqwali ulama, imethibitika. Na hapa kwetu Zanzibar liko baraza la maulama, wayataje mambo yakija mazingira haya ndo shiddatil khawfi. Kwa hiyo hiyo ndio itakubalika, na inawezekana kwa nchi fulani, inawezekana kwa nchi fulani ile shiddati ya hofu ya hapa kule kwingine la siko. Unafahamu eh? Wewe ukaona huku ndio hofu kubwa, kwa wengine ni kawaida. Sasa jambo la fatwa za ulama inavyotakiwa, ile kauli inavyotakiwa ikitoka, basi ulimwengu mzima iweze kufanya kazi. Yaani maulama wa kila sehemu wakae pamoja, watoe fatwa ili kuondosha mkanganyiko. Ikawa huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Kwa hiyo ukiona majmaa alulama wamekaa wakatoa fatwa, sio kikundi cha watu watatu watoe fatwa alafu wakae redioni tena hiyo ndio fatwa watu wote. Haiko hivyo. Maswala ijma na maswala ya qiyas yana uwanja mpana sana. Kwa hiyo hapa shiddatil khawf kwa mujibu wa mazingira yatakayokuwepo, basi ile kuelekea kibla itakuwa sio tena lazima mtu aelekee kokote ambapo anaona huku hakuna shari, hakuna vurugu, kuna usalama. Wa illa fi nafli as-safari al-mubah, na isipokuwa vile vile Katika swala ya sunna ya safari iliyoruhusiwa, almubah, swala ya sunna fi nafli asafar almubah. Mtu yuko safarini akaamua kuswali duha, sawa, kwenye gari yake, naendesha gari huku na swali. Watu wanafanya hao, na mtu anaendesha gari, kumbe yuko ndani ya swala huyo anaswali gari anaendesha, ndio hawezi kukosa swala yake, duha yake, sawa. Yani fursa zipo, ndio maana yake. Fa in kana fi marqadin, akiwa katika kipando au safinatin, au katika jahazi, katika meli, speedboat hizi sasa hivi, atamma rukuahu, ataikamilisha rukuu yake, wa sujudahu, na sijida yake. Atamma rukuahu, atakamilisha rukuu yake na sijida yake, wastaqbala, na ataelekea qibla. Wa in lam yakun fi marqadin, na ikiwa hayupo katika kipando, katika chombo, wala fi safinatin, wala katika jahazi. Fa in kana rakiban, ikiwa ni mwenye kupanda, istaqbala ataelekea fi ihramihi, katika kuhirimia kwake. Istaqbala fi ihramihi faqat, atahirimia katika naam. Fa in kana rakiban, ikiwa amepanda, istaqbala ataelekea qibla fi ihramihi faqat, pale wakati wa kuhirimia tu. Hapa kuna vyombo vya aina nyingi, kuna gari sawa, kuna jahazi, kuna farasi. Sasa rakiba hii ya huku, mfano mtu amepanda kwenye farasi wake, pale mwanzo aelekee kibla, ahirimie tare au chombo chake tena. Baadaye kama kuna barabara au ile njia imepinda kulia, kushoto, mashariki, magharibi, kule kuelekea kwake kibla wakati kuhirimia itakuwa ndo kushatosha, kushabeba, sababu haelekea akakata katikati ya nyumba au kwenye msitu katikati, kwa akaelekea kibla. Umeelewa vizuri eh? Mambo muhimu hizi ni muamala, katika miamala inakuja hii katika harakati zetu, katika utumishi wetu ni fiqhi ibada, lakini nyingine zinaingia katika muamala, katika zile harakati zetu. Insahala alaihi, ikiwa ni insahula alaihi, ikiwa kumewepesika kwake, wa tariquhu, na njia yake, qiblatuhu, ni qibla chake, fi baqi salatihi, katika baqi ya sala yake. Wayumiu, na atainama arrakib, yule ambaye amepanda, birukuihi wa sujudihi, kwa kurukuu kwake, wa sujudihi akthar, na kusujudi atainama zaidi. Wakati hiyo katika nini chombo chake, uinamaji wa kwenye rukuu sawa, utakuwa ni mdogo kuliko namna kuinama kwenye sijda. Huyu kwa ambaye amepanda. Wa in kana mashian, ikiwa anatembea kwa miguu, istaqbala, ataelekea qibla fi lihram warukui wasujudi wa yutammimuhuma. Ikiwa anatembea mashian, basi alazima ataelekea kibla fi ihram, wakati kuhirimia. Tupo eh?
Wayumiu rakibu tare, na atainama, kwa sababu kwenye chombo hawezi kuporomoka mpaka chini, si ndio? Kwa hiyo atainama kidogo, birukuihi, kwa rukui zake, au ataashiria hivi, sawa. Wasujudihi, na kwenye sijida yake, akthara, atainama zaidi tayari. Wa in kana mashian, na ikiwa anatembea kwa miguu, istaqbala, ataelekea qibla fil ihram, wakati wa kuhirimia, Allahu akbar, warukui wasujudi, na wakati wa kurukui ataelekea qibla, na wakati wa kusujudi ataelekea qibla, kwa sababu ana uwezo huo. Wayutammimuhuma, na atazikamilisha mbili hizo katika hali zote. Wa fil julusi, na vile vile wakati wa kukaa, baina sajadataini, baina kile kika, baina zile sijida mbili, yaani mwenye kutembea kwa miguu huyu nafasi yake ya kuelekea kibla ni kubwa zaidi. Mazingira mengine unaweza kujiuliza, ndio vipi? Kwa sababu huja practice, yani hujafanya kwa vitendo. Kwa hiyo huwezi kupata picha moja kwa moja, kwa sababu fiqhi inachokifanya inazungumzia mazingira yote, hata kama hajatokezea, hata kama hujawahi kuyaona, lakini tayari sheria ishaweka ndio hivi. Kwa hiyo ili jambo lilotokezea isiwe huna vya kufanya, iwe labda hujasoma tu. Kwa hiyo ukiona jambo hujui ufanye vipi, maanake ama umesoma ushalisahau au hujalisoma, lakini si kama halipo. Sheria imeweka vipengele vingi, mtu asikose namna ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo shekhe hapa anayetembea kwa miguu akifika wakati wa kurukuu lazima itabidi asimame aelekee kibla, arukuu, alafu asujudi. Akishamaliza kusujudi tena anaweza akanyanyuka tahiyatu yake akaisoma na huku anatembea basi na kuelekea kibla.
Ndiyo, kwa sababu na hapo yanaangaliwa mazingira, hapo yanaangaliwa mazingira. Inawezekana huyo huyo mazingira ya kufanya hivyo hajamruhusu, basi anatoka mbio huko na swali.
Huyo hayuko kwenye hofu, itakuwa hiyo ni safari yake ya kawaida tu.
Nakwambia inategemea mazingira, lakini huyo safari ya kawaida tu, maanake huyo atafuta mswala aswale mpaka malize tare, atafuta mswala atumie, kwa sababu huwezi kani ukakaa baina sijida mbili alafu kuna kwenda utafanya vipi?
Lazima akae.
Itawezekana?
Naam.
Haiwezekani. Lazima hali hiyo ikiwa hakuna utulivu, kuna fujo, lakini kama hivyo utulivu tu basi. Kwa hiyo ndo kwa nchi yetu sisi, haijafikia hatua kama hii kwamba watu wanaelekea wanapotaka, haijafikia bado. Au imekutokezea, labda hutokezea baadhi ya maeneo tu, sawa eh? Lakini hii ni hakiba. Hii ni nini jamani? Ni hakiba.
Na hii itakuwa ni katika ile kwenye ile sala ya sunna tu au hata faradhi anaweza akaitumia hivyo hivyo.
Hapa inkana mashia. Kuna vitabu vingine hapa najeleza sana swala ya faradhi, swala ya faradhi ikiwa mtu yumo ndani ya chombo tayari, swala ya faradhi na hakuna hofu, Basi lazima ashuke aswali elekee kibla. Sawa? Swala ya faradhi. Swala ya sunna ikiwa yuko safarini, basi anaweza kufanya hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anatembea swala ya faradhi, basi huyu lazima aelekee kibla. Mfahamu? Lazima aelekee kibla, lazima aswali mwanzo mpaka mwisho kwa utaratibu wake. Swala ya sunna ikiwa hakuna hofu, swala ya sunna ikiwa hakuna hofu na si msafiri, na kuna namna mbili, hakuna hofu msafiri, hakuna hofu si msafiri. Hakuna hofu tare si msafiri anaweza kufanya hivyo. Hakuna hofu na msafiri anaweza mwanzo kuelekea kibla alafu akafanya, lakini akiwa katika safari. Lakini akiwa swala ya sunna hakuna hofu, si msafiri huyu tena kwa inaelekea kibla, huyu siye alizungumzwa hapa. Hata kitabu cha Sifatu Salatu Nabii sahihi kile kimeeleza vizuri pale mwanzo, sahihu Sifatu Salatu Nabii, ukiangalia mwanzo mwanzo kule kimeelezwa kwa wazi kabisa. Kwa hiyo kwa sema mazingira yetu tunawajibika tuelekee nini? Kwa sababu ile ni sharti ya swala, imekuja ni sharti ya swala, haikuja kama ni sharti ya swala ya sunna au faradhi, ni sharti ya swala yote. Kwa hiyo tulikumbuke hili. Naam. Waman salla fil Kaaba, na huyo sasa al-Kaaba hilo hapo, sawa, analiona tena huyo kidogo kazi shakuwa rahisi kwake. Waman salla fil Kaaba, na mwenye kuswali katika Kaaba, wastaqbala min binaiha, na akaelekea katika jengo lake, shakhisan, yeye mwenyewe, thabitan, wa kuthibiti, kutoka yeye na alipo, kutoka alipo yeye na ile Kaaba, qadra thuluthai dhiraa, qabla qadra, kwa kiwango thuluthai dhiraa, dhiraa moja na thuluthi mbili, sahat salatuhu, itaswihi swala yake. Tupo jamani hapo eh? Waman salla fil Kaaba, na mwenye kuswali katika Kaaba, wastaqbala, na akaelekea, min binaiha, miongoni mwa jengo lake, yani kwa hiyo huyo atakaa upande wowote, si lazima aelekee kaskazini, naweza kukaa kuta ya huku akaelekea kuta ya huku, kuta anayotaka, ndo min binaiha, kwa sababu ndio yuko kishalifikia ile Kaaba. Naweza kwenda kusini akaelekea kusini, lakini sasa mbele yake kuna nini? Alkaaba. Huyu tena shakhisan, wakumili yeye mwenyewe, thabitan, hali ya kuthibiti, qadra thuluthai dhirai, kiwango cha dhiraa moja na thuluthi mbili. Sahat salatuhu, hakuna shaka huyo imesihi swala yake. Tare waman, na yule ambaye amkanahu, imewezekana kwake, mushahadatuha, kulishuhudia hilo Kaaba, lam yuqallid, lam yuqallid, hatofata mtu mwingine. Waman, na mtu ambaye amkanahu, imewezekana kwake, mushahadatuha, kulishuhudia Alkaaba. Pengine Alkaaba lile liko mbali kidogo, lakini analiona na anaswali mwenyewe. Huyu hatosubiri mpaka mtu mwingine aje Amwambie bwana, kibla huku, alafu ndo afuate. Kwa mantiki hapa, lam yuqallid, hatomfuata mtu mwingine kwa sababu anaona Alkaaba ile pale, alafu atogeze mtu mwingine amwambie Alkaaba elekea huku, alafu amfuate mtu huyu, itakuwaje jamani hapo? Naingia akilini? Lakini wewe umeenda sehemu hujui kibla wapi, Alkaaba hulioni, akaja mwenyeji pale akwambia kibla huku, utamfuata? Na ni mwenyeji wa pale, utafuata. Jamani, kibla wapi hapa? Kibla huku, ukaambiwa na wenyeji, utafanya nini? Kwa sababu tayari wale ni wenyeji na wanaaminika. Lakini huyo huyo anaaminika aja kwambia kibla huku, Alkaaba unalishuhudia lile pale, lam yuqallid. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ina hii kufuata pia ina mazingira yake. Wapi? Kwa hiyo kitu kama nakishuhudia mwenyewe, kuna hukumu zinaondoka, kuna sheria zinaondoka, kwa sababu tayari wewe mwenyewe unaona pale. Lakini ikiwa hujui, basi utasikiliza anafanya nini wanaojua. Na mfano wa swala hapa, ushahakikisha huyu swala yake anaswali huyu imamu, swala yake hii inaharibika, sio? Utamfuata mfuati? Huwezi kumfuata kwa sababu ushashuhudia na mfano wake we. Lakini wewe umefuata tu imamu, humuoni, hujui kama pengine nguo yake na mikojo haina, sawa, hujui bana pengine ana janaba huyu hajakoga, hujui wewe. Utafuata mfuati? Utafuata, sawa. Kwa hiyo kitu cha kujua nafasi yake ni kubwa sana. Fa in ajaza, ikiwa ameshindwa, ndo hapa sasa, akhadha biqaulin thiqa, atachukua kauli ya mtu mkweli, atachukua kauli ya mtu mkweli. Thiqa, thiqa ni mtu mkweli mwenye kuaminika. Bi yukhbiru, ambaye anatoa habari an ilmin, kutokana na ilmu ambayo alikuwa nayo, kwa ujuzi ambao alikuwa nao. Fa in fuqida, pindi imekosekanwa. Fa in fuqida, imekosekana kufahamu, hajui, ijtahada, atafanya jitihada bidalail, tare kwa dalili ambazo alizokuwa nazo mbalimbali, ataangalia dalili nyingine mbalimbali. Hajui kibla wapi, kibla kiko wapi? Ndo fa in fuqida, kama imekosekana huyo mtu thiqa hayupo, sawa, mwenyeji hamuoni, kibla hajui iko wapi, ijtahada, atafanya jitihada bidalail, kwa dalili nyingine. Na ndo hapa tukasema ile kuisoma elimu ya kibla ni nini? Ni lazima, kwa sababu ile elimu yako ndio itakujua kujua dalili. Ukisoma utajua dalili moja, mbili, tatu. Sasa yeye kusoma pia hatusomi. Sasa tunaona sio lazima. Yale masomo ya geography yale kwa yale kujua ramani ya dunia, jiografia, kujua hali ya, ndio elimu ambazo zinaambatana na masuala haya. Tusione tu kama elimu za skuli, ni elimu zetu sisi, sawa. Fa in ajaza li'ama fa in ajaza, pindi ameshindwa kabisa tayari. Fa in ajaza, pindi ameshindwa li'amahu, kwa udhaifu aliokuwa nao yeye, au ama, au pengine upofu Sawa. Liamahu, kwa upofu alikuwa nao yeye, au ama au dhaifu. Maanake hiyo hii amahu ni ule upofu tare, au ama basira. Naam, narejea tena. Fa in ajaza, pia ameshindwa, liamahu, kwa udhaifu wake, au ama basiratihi, au upofu wa macho yake. Sawa. Qallada, atamfata thiqatan, mtu mkweli, arifan, mwenye kujua. Tumeelewa vizuri hapo? Mtu mkweli mwaminifu mwenye kujua dini. Wa in tahayyara, tupo jamani, na taratibu makusudi, kwa sababu pengine hivyo vinataka kufahamu, lengo tufahamu. Mimi nikisomesha huwa nataka tufahamu, sio tumalize kitabu. Naam.
Unasikia mazungumzo wakulima kama Tanzania wazee.
Wa in tahayyara, na pindi tahayyara ameweza kufahamu kwa uwezo wake, kwa jitihada zake, yani kakosa kabisa mambo yote yale. Tahayyara ni kukosa zile dalili, watu wa kufahamu, watu wajuzi, ndio kakosa. Kwa hiyo tena akatumia uwezo wake alikuwa nao mwingine, kakosa vile vidhibiti na akatumia uwezo wake alikuwa nao mwenyewe. Swalla kaifa shaa, ataswali anavyotaka, lakini aswali, yaani vyovyote ataelekea kokote, lakini kashindwa huyu sasa kupata zile dalili zote. Tahayara, ameshindwa kabisa. Je, asiswali? Kibla hajui iko wapi, hajapata dalili yote, hajapata mtu akumwambia, basi asiswali. Hakuna swala, ataswali kaifa shaa, atavyopenda. Lakini sasa kuswali kwake huku itakuwa uhakika umekosekana, si ndio?
Yesu
Au atakuwa na hakika?
Hana haki.
Kitendo cha kukosekana hakika, wayaqadhi, na atalipa, atakuja kufanya qadha. Kwa nini qadha? Kwa sababu ameswali bighairi haqiqan, bighairi yaqin, hakupata uhakika na swala sema la kubahatisha. Lakini kwa nini aswali na hana hakika? Ihtiramu alwaqti, ule wakati usimpite, akafanya jambo jingine zaidi ya swala, wakati kesha upata kibla hakijui, wakati huu kesha upata wakati autumie vizuri ule wakati, una heshima yake wa swala. Na ndio maana mchana Ramadhani mtu kala kwa madhhabu ya Imam Shafi'i afanye nini?
Shingo
Eh?
shingo
Mtu kala makusudi, na mwingine kafanya zina akamwingilia mke mchana makusudi.
Asile
Hukumu yao huyo aliyokula makusudi, alifunga makusudi, hukumu yake ni nini? Na alomwingilia mke mchana makusudi, hukumu yake nini? Hukumu zao.
Huyu anatakiwa kwamba kwa siku ile asile
Alipe na fidia,
Huyu alikula makusudi kwanza,
kwanza, asile kwa siku ile, sio kama ashafungula ndio anaendeleza kula, lakini pia hajailipe ile funga
Kwanza asile, hajailipe
na fidia atoe,
na fidia atoe.
atoe
Fidia gani atoe?
na
Fidia gani atoe?
awalishe maskini
kibaba atoe.
Haya, fatwa hizo nazitoa nyie. Na huyu ambaye kaingilia mke mchana
afunge miezi miwili mfululizo.
miezi miwili mfululizo
Mfululizo.
Kwa siku ile, lakini anatakiwa pia asile.
asila, au sio? Kwa hiyo kilichomfanya afunge miezi miwili mfululizo kwa sababu ya kumwingilia nini mkewe, na hiyo alifanya afunge siku moja kwa sababu ya nini? Kula, si ndio? Sasa kwa hiyo kigezo hapo kilichochukuliwa ni lile tendo ambalo Amelifanya. Sasa madhhabi ya Hanafi hako hivyo, wao wamechukua ihtiramu. Ikiwa huyu aliyekula mchana, ikiwa huyu alimwingilia mkewe kakosa kuheshimu Ramadhani ule wakati, na huyu afunge miezi miwili, au sio? Fatwa imetoka, au sio? Shahraini mutatabiaini, si ndio? Miezi miwili mfululizo. Kwa nini? Kwa sababu kauvunjia heshima huu mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo na yule aliyokula makusudi na yeye kauvunjia heshima mchana wa Ramadhani, afunge miezi miwili vile vile. Wamepita huko. Umeona? Ikiwa yule aliyomwingilia mkewe mchana, inatazama sio tendo, kavunja heshima wakati. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitapelekea funga iondoke kwa kuvunjia heshima, ikiwa tu sio kumwingilia mkewe, hata masala mengine. Hanafi akasema vipi? Huyu afunge. Kwa hiyo ukifanya jambo la makusudi kwa madhhabu Hanafi, makusudi umefanya, yani wewe unachukuliwa, haitizami ulichokifanya, yatazama umevunjia heshima Ramadhani. Na kuna rais mmoja hapa nasikia yeye ilikuwa mlevi akivunja heshima Ramadhani. Kwa hiyo yule adabu yake si anatakiwa aje ilipe siku moja, yeye anamtia ndani mpaka siku kama ile pale ndo anamtoa, au sio?
Namfunga. Namfunga.
Kwa sababu kavunjia heshima.
Ramadhani.
Kwa hiyo tulichukulia uzito wake hili la kulivunjia heshima wakati. Kwa hiyo sio wakati wa funga tu, hata wakati wa swala. Wakati wa swala kuvunjia heshima. Na ndio maana katika adhabu kali kuna adhabu ya ambaye anawacha swala na kuna adhabu ambaye anaswali nje ya wakati. Adhabu mbili hizo tofauti. Huyu anaacha swala, sawa, na huyu mwingine anaswali nje ya wakati. Anaswali nje ya wakati pia na adhabu yake kali sana. Kwa nini? Kauvunjia heshima wakati wa swala. Kuna jambo jingine kalitukuza zaidi kuliko nini? Swala. Kwa hiyo ili asitokeze hayo, mtu hajui kibla wapi, mtu nguo yake chafu, hana nguo, ule nguvu ya wakati wa swala ni kubwa zaidi kuliko nguo ya kuwa chafu. Ile nguvu ya wakati wa swala ni kubwa zaidi kuliko hujui kibla. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hiyo nguvu hii ipo haki yake vipi? Mtu aswali,
Vyovyote vile.
mtu fanye nini?
Sasa
Kwa wakati wa swala tu heshimu. Sasa sikwambii wewe nguo zako safi, kibla unakujua, misikiti ipo, alafu wakati wa swala unafanya maskhara, unajipa moyo tu mwenyewe, Unajipa moyo tu mwenyewe, nitaswali baadaye, nitaswali baadaye. Unaenda kuswali, Mwenyezi Mungu atoe swala zako haziangalii, sababu ule wakati hujauheshimu. Wewe kinachotazama jamani, heshima, sio matendo yako. Wewe utaswali hata kwani yule aliyoswali saa 10 na aliyoswali saa 2 za usiku, ile swala ya saa 10 ile ile swala la asiri, si matendo ndio yale yale ya rakaa 4 vile vile, alhamdu rukuu mbele. Haangalii matendo, anaangalia nia yako, ile heshima yako, anaangalia moyo. Ndio ile Allah haangalii matendo, haangalii sura zenu eh? Anaangalia nini? Moyo. Kwa hiyo kinachonyanyua daraja katika swala ni ile mtu heshima yake, ile swala kuiheshimu, hata kama umeswali ndani ya wakati. Tuseme sote tunasali alfajiri hapa, lakini baadaye watoka kila mmoja na fungu lake la tutafikia hapa eh? Sasa unaona nimezungumza sana, kila mmoja na fungu lake. Kwa nini hapa na fungu lake? Kwani sote tumesali rakaa mbili yote? Sote tumesali alhamdulillah pamoja.
Rakaa mbili.
Heshima, namna alivyoichukulia swala, uzito wake, nia yake, makusudio yake. Kaja kuswali, makusudio yake nini baada ya kuswali? Hapa tunakaa tunasoma, kila mmoja na fungu lake anatoka nalo. Inawezekana wewe unapata kitabu akakushinda yule ambaye kule kaegemea na kusikiliza kabisa, kwa ile nia. Na pengine mtu kitu anataka kufanyia kazi,